Napokea simu nyingine studio. Hello? Hello, tafadhali, hello.
Halo,
Ndiyo, karibu.
asante. Mimi naitwa Leticia Kabula Lucas nikiwa Mwanza.
Oh, Kabula Lucas, karibu sana mtoto wa Mungu.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kweli, amekuwa mwema kwangu.
Ndiyo.
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kupata hedhi
Okay, kupata hedhi.
ni kwa miaka 2 mfululizo.
Ndiyo.
Nimeenda sana Bugando, lakini walikuwa hawaoni shida yoyote.
Ndiyo.
Ila baada ya yale maombi ya mfungo wa siku 3 zile,
Ndiyo.
namshukuru Mungu amefanya.
Mfungo wa siku 3 ziweza kulipa gharama. Okay.
Tulimaliza ule mfungo na ile Jumatatu nadhani jioni jioni ndio nilituma sadaka yangu ya shukrani.
Sawa.
Namshukuru Mungu kwa kweli nimefanikiwa na uhakika zitaendelea.
Ndiyo. Kwa hiyo ulikuwa upati kabisa hedhi.
Kwa sipati na tatizo halionekani, nasema labda imefikia menopause, hamna.
Okay.
Ila namshukuru kwa kweli amefanya.
Upati hedhi na tatizo halionekani hospitali. Lakini baada ya mfungo wa siku 3 Mungu amekujibu.
Amenijibu. Na tatizo jingine nishawahi kukuambia nadhani kwa WhatsApp, nilikuwa na tatizo ila hizi submandibular, unakuta tezi zinavimba humo za mate,
Rudia tena, sabu nini?
Submandibular glands zile.
Submandibular glands. Ah, za kwenye tonsils huko.
Ila zile tezi za mate sasa ukiacha tonsils
Ndiyo.
zilikuwa zimevimba kweli, nishafanyiwa operation mara mbili,
Ndiyo.
ila nashukuru sasa hivi naona zinaenda zinapungua. Sijajua maajabu ya Mungu kwa kweli.
Amen. Weka mkono wako hapo, weka mkono wako hapo kwenye kinywa chako, nataka niombe. Kuna mtu ulikuwa unapiga simu kwa WhatsApp, utapiga atakapomaliza, tafadhali piga sasa. Weka mkono hapo, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea mtoto wako ambaye amekupa tukuzo, amekupa ushuhuda huu. Anasema Bwana hakuwahi kuziona siku zake, lakini once alipoingia kwenye maombi ya siku 3 ya kulipa gharama, tulipoomba pamoja, Bwana ameona ukimtendea. Baba, ninaomba rehema zako zikae na yeye, aendelee kuziona na aendelee kuishi katika utukufu wako, akufurahie wewe, mwamba wa wokovu wake, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana dada kutokea Mwanza, kutokea Mwanza eh?
Ndio, amina.
God bless you na Mungu akutunze, mfurahie Bwana Mungu wako. Amen.